Mtazamaji wangu mahali popote unaponitazama, majina yangu ninaitwa Pastor Benard na ninashukuru Mungu ambaye amenipatia nafasi hii niweze kushiriki na wewe neno lake, tuweze kufundishana neno la Mungu na tuweze kujua mapenzi ya Mungu haswa kwa ajili ya maisha yetu ni lipi. Mungu awabariki. Nashukuru kwenu nyote ambao umechukua nafasi kuungana nasi mahali popote unaponitazama. Ni matumaini yangu kwamba baada ya kipindi hiki na ujumbe huu na ibada hii, maisha yako inakwenda kuwa na utofauti mkubwa. Nimekuwa nikiwaombea kwamba Mungu aweze kuwainua, na kwa hivyo naamini kwamba kuna mambo ambayo yatafanyika kupitia ibada hizi ambazo tumekuwa nazo. Tuelezee kupitia ujumbe mfupi. Namba zetu ziko hapo kwenye televisheni au katika chombo hicho ambacho unatumia kututazama. Tujue jinsi ambavyo Mungu ameendelea akibariki maisha yako. Tuko na YouTube account, unaweza ukasearch Benard Oluoch na utapata baadhi ya jumbe ambazo tumekuwa tukihubiri. Nina safari ndefu kiasi jioni ya leo, kama vile ambavyo nilivyokuwa nimewaelezea hapo jana, ya kwamba kuna mambo ambayo nilihisi kwa moyo wangu katika kipindi hiki niweze kuzungumza nanyi, ambayo yanaweza yakawa utakapoyaweka kazini yatafanya maisha yako kubadilika kiwango ambacho huko hadi kiwango ambacho unachostahili kwenda. Life is a journey. Nimeishi nikisema hivi ya kwamba you are on a way, on a journey to a place that God had ordained for you. Mtu yeyote anayetaka kutembea na Mungu lazima ajue kwamba ni safari ameanza. Kama ni kubarikiwa, ni safari umeanza ya baraka. Kama ni kuinuliwa, ni safari umeanza. Na kuna mahali mtu anzia, lakini baada ya safari kuna mahali Mungu anakusudia iwe ulikuwa umefika. Ukisoma mambo ya Abraham kuanzia mwanzo, utagundua kwamba Mungu hakumtoa tu kwao, lakini Mungu alimtoa kwao kwa sababu kuna mahali alitaka afikishe Abraham. Wana wa Israeli vile vile, Mungu alipokutana na wao haikuwa tu watoke Misri, lakini kuna mahali baada ya kutoka Misri Mungu alikusudia iwe amewafikisha. And therefore life is progressive. Kuna mahali uko leo, lakini kuna mahali Mungu anatarajia kwamba utakapofika kesho. Kesho hapo ninamaanisha wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao, kulingana na vile unavyoweza kumwamini Mungu. The expectation of God ni kwamba your tomorrow should be better than your today. It is in the book of Proverbs chapter number 4 verse 18. The path of the just is like a shining light that shineth brighter and brighter unto the perfect day. Na kwa hivyo jana tulianza safari na nikawa ninawaelezea kwamba no matter how you begin, you may start small. You may start with nothing and you may start mahali ambapo hapana ishara nzuri ya vile kesho yako itakavyokuwa. But you have a potential, potential ya kuinuka zaidi, potential ya kubarikiwa zaidi, na potential ya maisha yako kuwa bora kuliko vile ambavyo ilivyo. Watu wengi wanakuanga confused na vile maisha yao inavyoanza. But according to God and his wisdom, everything great begins small. Mambo yale makubwa unayaona Mungu aliyafanya yalianza yakiwa ni kidogo sana. Lakini wale watu waliojua what to do, they watered their small beginnings.
Walinyunyizia maji siku zao za uchache na za udogo, na ikawa baada ya miaka kile ambacho hakikuwa kinaonekana kikaonekana na kikawa kitu kikubwa. Kuna proverb, si proverb lakini ni parable ambayo Yesu alitoa kuhusu ufalme wa Mungu. Akasema ni kama mtu aliyekuwa na chembe ndogo ya mbegu. Napenda hiyo proverb kwa sababu huyu mtu hakuidharau hiyo chembe ndogo, aliipanda kwenye udongo, na baada ya siku nyingi Yesu anasema ikawa ni mti mkubwa, ndege wa angani walikuja kutafuta na kutafuta hifadhi. Small beginnings are so confusing kwa sababu unaweza usione mambo makubwa. As you walk with God, Mungu atakufichulia mambo one day at a time. Kuna mambo Mungu akikufichulia yote at a go, you will be confused. And therefore in his wisdom, Mungu huanza mambo kidogo kidogo. Na anajua wakati wa siku za udogo unaweza ukavunjika moyo. God understands that. Na ndiyo maana anasema Job chapter number 8 verse 7 ya kwamba even though thy days are small, the days ya siku zako za mwanzo ni kidogo, lakini anasema thy latter end shall greatly increase, because anajua unaweza ukajiangalia na usione kile ambacho kesho utakapokuwa. Na hivyo ni Zechariah 4 number 6 anasema do not despise the days of your small beginnings. Unaweza ukadharau siku zako za uchache, za udogo, lakini nataka ni ujue ya kwamba your small beginnings are your days of preparation. You may begin there, lakini makosa ni kwamba ukibaki hapo, na hapo ndiyo mahali tunataka kushughulikia. Usibaki hapo mahali ambapo umeanzia. Mungu anataka uincrease and you have a potential to increase. Kuna uwezekano ulio ndani ya maisha yako that you break barriers and limitations katika maisha yako. You are ordained by God to be a barrier breaker. Na kuna mambo ambayo yanaweza yakasababisha mtu maisha yake yakabaki pale pale. We are going to address that. Lakini kwanza ninataka uelewe ya kwamba you are not ordained to remain where you are. You are ordained by God to increase. Nilisema jana, that is the mandate that God gave man from the beginning. Ukianza pale Mwanzo 1:28 unaona instruction ya Mungu, na unajua instruction ya Mungu huwa inatuelezea the possibilities that God has already put in man. Akamwambia Adam na Hawa the mandate ya kwamba muzae mukaongezeke mukajaze ulimwengu. It was a mandate for increase. Wakati wowote unaona mambo haibadiliki, unaona mambo yanabaki pale pale, maisha haipigi hatua na haisongi mbele, it is contrary to the plan of God for your life. You must fight it because mipango ya Mungu ni kwamba uongezeke. Akamwambia anzeni hapa mkiwa wawili, lakini msibaki mkiwa wawili, mupanuke, muongezeke, dunia ijae kupitia nyinyi wawili. So every time unapoanza kusikia kwamba unatamani kupanuka, unatamani kuongezeka na unataka maisha yako ibadilike, ni ishara nzuri, kwa sababu that is what God's will is for your life. Now, having said that, hii wiki ninaongea kuhusu opening a new record katika maisha yako. Kuna watu ambao nilianza kuongea jana walio katika Biblia hii ambao walifungua rekodi mpya, walivunja rekodi iliyokuweko ya kutowezekana na wakafungua rekodi mpya, a godly record. Na watu hawa kuna mambo ambayo nimestudy nikagundua there are things that can make somebody rise above maisha ile ya kawaida ambayo watu wengine wanaishi. Ukiangalia sana utaona katika maisha ya watu wengi inaishi maisha ya kufanana. Watu wengi wanaishi maisha ya kufanana. Utagundua kuna watu tuko na biashara za kufanana. Yule akilia hasara Na akilia biashara hakuna, na huyu analia the same same. Wimbo wetu ni wa kufanana. Kuna vile unaweza ukaona hata status yetu ya maisha inafanana. Hata katika huduma kuna vile ambavyo unaweza ukaona hali za watu zinafanana. Lakini ukweli ni kwamba kuna vile unaweza ukapandisha kiwango chako na Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Anasema kitabu cha Micah chapter number 3 verse 17 to 18 ya kwamba nitaweka tofauti katikati ya wale wanaonitumikia na wale wengine wa nje. That means ya kwamba Mungu anatamani akufanye maisha ambayo ni tofauti na maisha ya watu wote. Let's agree on that. Ya kwamba Mungu anaweza akakufanya tofauti, biashara yako ikawa tofauti, huduma yangu na yako ikawa tofauti, yani maisha yako iwe tofauti kiwango ambacho watu wanaweza wakawa wanatamani kufanana na wewe. There is a way that God can design your life kiwango cha kwamba maisha yako inaweza ikawa an encouragement kwa wengine, because kuna kitu wanaona kwa maisha yako ambayo hawajui, lakini wakiangalia wanaona haifanani na wao. It is my prayer as I share with you this, that by the help of the Holy Spirit, God will give you the ability to break new grounds. God will give you the ability ya kupanuka, kuendelea zaidi, ya kwamba katika generation yako utakuwa founder wa mambo mengine katika generation. Nilikuonesha jana mtu ambaye ako katika Genesis chapter number 5 verse 6 anaitwa Enoch. Narudia haraka haraka kwa sababu huenda kuna mtu ambaye hakuweko jana. Huyu Enoch ukisoma kuanzia hapo Genesis 5 mwanzo, unakuta Kaini amekufa, Kaini amefukuzwa na Abili amekufa. Basi Mungu akawatembelea tena Adam, akawabariki, akawapatia Seth. Kuanzia siku za Seth, maandiko yanasema wanadamu akaanza kumwita Mungu tena. Basi baada ya Seth tunaelezewa genealogy. Genealogy ni vizazi vilivyoanza vikitokea kwa Seth. Na ukisoma hiyo, something is common. Wanasema common denominator. Ya kwamba hawa watu historia yao ilikuwa ni amezaliwa, amepata watoto wa kike na wa kiume na akafa. Na ikawa hivyo hivyo kuanzia Seth ikafuata ikafuata ikafuata. Lakini ilipofika kwa Enoch, there was something that changed. Ya kwamba hiyo history ya generation yake ya akafa, akazaa na akapata watoto, Enoch was able to break that hiyo story kwa hiyo familia. He set a new record. It is recorded in the Bible ya kwamba Enoch was no more. Alitembea na Mungu kiwango ambayo maandiko yanasema akachukuliwa. Story yake haikuenda kama ya watu wengine. He set a new record. He is among the few, I think two in the Bible, ambao hatuelezewi walikufa, lakini walienda walichukuliwa moja kwa moja na Mungu. Some theologians say no more means ya kwamba Mungu alipotelea ndani yake. But whichever the case, Enoch set a new record. Hakuenda vile wenzake hao in their generation alienda. Na ndio nikakwambia unaweza ukatumiwa na Mungu in this generation. Unajua shida inaweza ikawa vile ambavyo maisha watu wengi tunapenda kuishi maisha ya average. As long as una chakula, as long as una mahitaji yako yanaweza kawa yameshughulikiwa. Our biggest enemy ni kupenda kuishi maisha average. As long as mahali unakaa kuna watu unaona umewashinda kidogo kwa sababu kuna mahali umefika. You may think that is God's best for your life. Lakini leo, and as we pray, ya kwamba my desire ni kwamba you will receive a full, full package ya kile Mungu alikusudia kwa ajili ya maisha yako. I love a man in the Bible. His name is called Joshua. Joshua is among the few walitoka na Musa Misri. Na Joshua alipitia mambo mengi katika maisha yake. Among those that were in the wilderness, he was also there. Kwa hivyo Joshua alipitia njaa kama wengine. Joshua aliona kiu kama wengine.
But this man was so determined kiwango kwamba hiyo haikumzuia kufuata Mungu mpaka mwisho. Anasema, "I wholly followed God." In fact, ni Caleb anaongea hivyo, lakini ukisoma Joshua, because they were together, you will read ya kwamba at the time Joshua anakufa, the Bible records ya kwamba Joshua was buried at the border of his inheritance. Inamaanisha kwamba aliona urithi wake mpaka mwisho, akazikwa akiwa amefika kwenye mipaka mahali Mungu alitaka afike. This can be your case. This is why ninataka niongelee mambo haya ya kwamba you can set a new godly record in your generation. We are record breakers. Nilisema juzi kuna mkimbiaji, jana kuna mkimbiaji hapa Kenya alitaka kuweka rekodi, akasema no human is limited, kwa sababu before him hakuna mtu aliwahi kukimbia mbio hiyo ya marathon in less than 2 hours, lakini akaamua akasema, nataka kuweka rekodi iwe watu watakuwa wanajua ya kwamba it is possible for a man kukimbia marathon in less than 2 hours. He made it and he did it. Spiritually, ninaongea na watu ambao there have been boundaries katika maisha yako. There have been boundaries ambazo watu hawakuwa wamewahi kuvuka, watu hawakuwa wamewahi kuingia. I have come to challenge us ya kwamba you may allow God to help you break those boundaries. Mifano ni mingi nilisoma, lakini kwa sababu ya masaa nilikuonesha Abraham. Abraham baba yake ni Tera. Genesis 11, Tera alitoka Ur of the Chaldeans na lengo lake ilikuwa ni kwenda Canaan. Akabebana na Abraham na Lut na wake zao, Sarai alikuwa. Lakini maandiko yanasema 11:31 of Genesis, akafika mahali panaitwa Haran. Alipofika pale, the Bible says he settled there. Akakaa pale Haran. Could be ni kwa sababu alikuwa amechoka na safari ya hiyo hustles of life, ama it could be ya kwamba Haran was a comfortable place. Kuna mambo mazuri alipata pale, because comfort is always an enemy of advancement katika maisha. Akakaa pale and the Bible says he died in Haran. Lakini sikiliza, what inspires me na ambayo ninataka usikilize ni kwamba baba yake Abraham alishindwa kufika Canaan, lakini Abraham alivunja hiyo mipaka. Abraham did not die in Haran. Abraham made it through to Canaan. Kile kilishinda baba yake, aliweka rekodi mpaka wa leo anaitwa Mungu wa Abraham, Isaac and Jacob. Ni Mungu wa Abraham. Na nimeishi nikifikiria, could it be ya kwamba mwenye aliitwa wa kwanza alikuwa ni Tera? Because God says in his word, akimwambia Abraham, ni mimi nilikutoa kwa Uru wa Wakaldayo. So from the beginning God was in this journey. Could it be Tera ndiye aliitwa? Lakini Tera alifika mahali alichoka because maybe he was a bit now tired na safari hii. In this world kuna mahali Mungu anataka ufike, either kimaisha, either kihuduma. There is a way that unaweza ukatembea na Mungu ya kwamba Mungu aweke rekodi mpya katika maisha yako, beyond mahali watu wamefika, beyond mahali watu huwa wanaingia in a family. God can take you farther than that, farther than mahali family members wako wamefika. In the name of Jesus, I pray that this sermon may stir you up. Uanze kuona beyond where you are, na uanze kuona ya kwamba God's best for you sio hata hapo umefika. In fact, God is unlimited. He is not limited. He can do, maandiko yanasema, exceeding abundantly above all that you can think or ask. Kile kina limit Mungu ni sisi wenyewe wakati tunawacha kupursue his best for our lives. Abraham, maandiko nasema aliweka rekodi, aliingia mahali baba yake hakuingia. You read Amos 7:14, ilisema Amos ana testify, anasema mimi nilikuwa mtunza mkuyu. I was not a prophet, nor my father. My father, I'm not a son of a prophet. I was a sheep breeder. Ni mimi ni mtu nilikuwa natunza tu kondoo zangu, lakini God Broke the hiyo kiwango kwa ajili ya maisha yangu. He called me, akaniambia prophesy. He set a new record. From his family there has never been a prophet, nor his father has been a prophet, lakini he set a new godly record katika maisha yao. Listen to me, child of God, ya kwamba there is something great that God has already prepared for you. There is greatness ambayo Mungu ako nayo kwa ajili yetu. I want this to stick with you. Nataka hii ikae kwa roho yako that as you walk in the field of life, irrespective of where you are today, irrespective of what is happening in your life now, I have come to help you know ya kwamba kuna kitu katika maisha yako that the world is waiting to see. Kuna mambo ambayo Mungu alideposit kwa maisha yako that the world is waiting. Dunia inangojea. Hakuna mtu alijua ya kwamba kutoka kwa mtu kama Musa kunaweza kukatoka nabii. No, nobody knew. In fact, alipokuwa kwa Jethro walijua he is now a shepherd wa kutunza wanyama wao. Lakini you see, God's plan may not be seen today. Listen to me. Visions may not speak at the beginning. Yale maono Mungu amekupatia, they may not speak in the beginning. Hutaiona mwanzoni, hapana. Lakini maandiko yanasema in the end it shall surely speak. It will not tarry. Mungu anasema mwanzoni hutaiona, but in the end kuna kitu ukivumilia na kujua kile unapaswa kufanya, hapo mwisho utakuja kuambia watu ya kwamba kumbe Mungu alinikusudia hii na sikujua. That is the testimony of Joseph alipoambia ndugu zake ya kwamba sasa ninajua, ninajua. Nilipoota ndoto sikujua itatimiaje. I didn't know. Nilipokuwa ninawaambia nimeona nyota ikiinamia na mwezi na jua, nilikuwa ninaongea kile Mungu amenionyesha, lakini sikujua how it will come to pass in my life. Lakini sasa baada ya kupitia hiyo yote, anasema chapter number 50 of Genesis, I know ya kwamba it was not you. Hii kunisumbua yote haikuwa ni ninyi, lakini ni Mungu alikuwa amewacha iwe hivyo, that this day anasema niweze kuwa msaada kwa generation. I know that as I am speaking, there are people ambayo where you are is not pleasant. In fact, it is conflicting. Yale mambo Mungu alikuambia na mahali huko haifanani. Haifanani kabisa. Because kama Musa, kama Joseph alikuwa kwa gereza, I wonder relationship ya gereza na ufalme na kile Mungu alimuonesha. You see, it did not match up and it was not even kitu unaweza ukafikiria how. But you see, anything you commit into God's hand, God has the ability to turn around whatever is meant for evil kwa ajili yako into good. Don't lose focus. Ninaongea na mtu leo, don't lose focus. Usipoteze maono yako. Usimamia maono yako. It may tarry, Habakkuk anasema, lakini anasema surely it shall come to pass. Kuna siku utaangalia maisha yako na utaangalia events zile umepitia and you will be grateful to God ya kwamba kumbe hii yote God was preparing a table for me in the presence of my enemies. I believe this is your word. And I believe you are not watching this telecast in vain. No, this is your word. Weka hii kwa akiba yako. Mahali huwa unaweka mambo yako ya dhamani, iwe ni kwa moyo wako, weka hii. One day utakuja kuniambia, Pastor, ulihubiri na ukasema siku moja hii mambo ambayo ninapitia, I will be grateful to God. Weka hii kwa akiba. One day you will remember this. That there was a man of God who spoke, akasema kwamba it will always turn out for a testimony kwa ajili ya maisha yangu. Now listen to me. Kuna mambo saba ukitaka kuweka rekodi katika maisha yako. You want to break through, setting a new family record. Kuna vitu katika maisha yetu ambayo ni products ya mambo ambayo yalifanyika katika maisha yetu. Ukitaka kuomba successfully katika maisha, kuna mambo matatu lazima ujue. The life of a man consists of three parts: a present, a past and a future. Lazima ujue hiyo ndio uweze kuomba successfully katika maisha yako. Lazima ujue kwamba kuna past, kuna present and kuna future. Kuna vile ndio maombi yako ifaulu, Kuna mambo ambayo yako nyuma yako, lazima ujue kuyashughulikia katika maombi, because most of the things you are struggling with and we are struggling with in our present lives are things that are from our past. Ni mambo ambayo yalitoka huku nyuma, hayakushughulikiwa, yale yaliachwa, sasa yamerudi kutuhaunt in our present situations. That is why even what you are doing currently will form your future. Ndio maana mbegu zile unazopanda leo na mambo yale unayofanya leo yana uwezo wa kwenda mbele yako. Sina muda wa kuongea hii, lakini unajua mtu kama Ruben. Ruben alifanya mambo na hakuyashughulikia, aliwaacha. Wakati baba yake anataka kumbariki, basi hayo aliyofanya yakajitokeza mbele yake. So in your prayer lazima uwe na uwezo wa kurudi nyuma na kuyashughulikia mambo ambayo yalifanyika huko nyuma. There are issues that must be solved katika maombi. Ndio maana you meet men like Nehemiah, as they pray, they repent the sins of their fathers and their forefathers. Maana kuna mambo walifanya. Ukisoma 2 Samuel chapter number 21, utakutana na Daudi. Daudi anapigwa na njaa miaka 3 ya mambo yaliyofanyika huko nyuma. Ukiwa na uwezo wa kushughulikia hiyo mambo ya nyuma, basi una sasa anza kuombea mambo ya sasa. Mama, na mambo ya haya unayopitia sasa ni mrundiko mengine ya mambo kule. Sasa unashughulikia. Na ukimaliza kushughulikia hali ya mambo ya sasa, usisahau kwenda mbele, maana kuna mambo huwa yanakungojea kule mbele unakwenda. According to the word of God, Luke 22:31, Yesu anasema nilimuona shetani Petro akitaka kukupepeta kama ngano, lakini nalikuombea. Alipeleka maombi yake mbele. Petro angeanguka na Petro angeondoka katika mahesabu ya utume kwa sababu shetani tayari alikuwa amempangia. Unajua vile alimkana Yesu, lakini maombi ya Yesu ilikwenda mbele yake. That is one thing unastahili kujua. And I am glad ya kwamba we have a God. Maandiko inasema ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. He can cover your past, he can cover your present, and he can cover your future. So you don't have to worry mambo yalifanyika huko nyuma. You can handle them in prayer. God can handle them for you. Na usijali na mambo ya leo, God can still handle ya leo. Na vile vile mambo ya yale yanayokuja. Kuna area 7 ambayo ninataka niongelee, that if you can overcome these 7 areas katika maisha yako, basi you will go beyond record ile imewekwa katika familia yako. Nataka unisikilize kwa sababu ninaingia katika main message sasa ya leo. There are 7 areas in your life that you must overcome. You must note them, you must overcome for you to open a new family record. Ndio uende zaidi ya baba yako mahali alifika. Ndio uende zaidi ya ndugu zako. Ndio uende zaidi ya family ile umetoka. Kuna areas ambazo nataka uchukulie maanani, uyaandike chini, na kila unapoomba unayashughulikia one after the other in prayer. Mambo haya ninayokuelezea, I promise you in the name of Jesus, ndio area ambazo watu wengi wameshikiwa so that they cannot go beyond the family boundaries. Unakuta maisha ya watu inafanana kwa familia. Yule alianza akafika hapo, na yule ameenda anaenda tu kidogo hivi na anaregeshwa kwa sababu kuna mambo ambayo yanapaswa kushughulikiwa. Number one, for you to open a new family record katika familia yenu, you must identify and deal with your family weakness. You must identify and deal with your family weakness. Every family has a weakness. Na mtu asipojua weakness ya familia yao, anaweza akawa katika safari nzuri ya maisha kuendelea, lakini kuna mahali ambapo safari yake, kuna mahali hatawahi kuvuka.
There are family weaknesses in every family. Kuna families utakuta weakness yao ni pombe. Ni wazuri lakini for some reason they are given into alcohol. Nakupa mifano tu. Kuna family zingine ambayo weakness yao ni kwamba wako na hasira. They are good lakini their weakness is just anger. Wana hasira ambayo haielezeki. Kuna family ambazo wako na weaknesses tofauti tofauti. Nakupa tu mifano. Na ukitaka kuweka rekodi mpya, angalia ujue in your family. I'm talking about setting a new family record in your family. Uwe katika family hiyo, kuna mahali utavuka mipaka iliyowekwa kwa hiyo family. Nakupa hii kwa sababu you read the Bible, you will meet a man that is called Moses. Moses ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa, maandiko nasema, amepangiwa na amechaguliwa na Mungu as a deliverer. He was born a deliverer. Moses. Na Moses being born a deliverer, the Bible indicates ya kwamba wazazi wake alitoka kwa Levi na Simeoni. Those are two families. Moses was a man from Levi. Lakini these two families, Levi and Simeon, they had a weakness ya hasira. Hata baba yao aliwalaani ama alilaani hasira yao. You see, Musa, maandiko inasema, struggled with this weakness. Kwa nini naita weakness? Moses was a humble man. The Bible says hakuna mtu mnyenyekevu ambaye alikuwa mnyenyekevu kama Musa. Very humble. Number two, hakuna mtu aliyeona Mungu. Maandiko inasema Mungu akishuhudia uso kwa uso kama Musa. So he had the privilege to enter into the presence of God. Unakumbuka akiwa mlimani, wingu la Mungu lilishuka pale. He had that privilege ya kukaa na Mungu na kuzungumza na Mungu. Lakini kuna area fulani ya maisha yake that was not subdued. Na hiyo ni area ya hasira. Mara ya kwanza tunakutana na Musa anakasirika. Wapi? Anakasirika kule Misri. Na kwa hasira akaua Mumisri, akamzika kwa mchanga. Na mambo haya yakakaa kana kwamba yamekimya, na maisha ikaendelea. Akatoroka akaenda kule Midian. Akiwa huko akakaa miaka 40. Baadaye akaondoka hapo, tunakutana na yeye, Mungu anamuita. Mungu anaongea na yeye, lakini kuna hii weakness ambayo imetoka kwa family yao, weakness ya hasira. Maandiko yanasemaje? Mara ya pili tena Musa anakasirika, anatoka mlimani na amri, sheria 10 ya Mungu anaipiga chini. Maandiko yanasema anaipasua. Mungu alioverlook hiyo. Mungu hakuongea, alisema turudi nikupe ingine. Lakini upande wa adui shetani walikuwa wanangojea because walijua this is a door. Basi akaandikiwa sheria zingine. Unajua hasira yake vile iliwaka, akawanywesha watu, aliponda ponda ile ndama walitengeneza. That is high level ya hasira, haikuwa hasira kidogo. Mungu akaoverlook hiyo. The third time tunaona Musa hapa kwenye mwamba, Mungu amesema ongea na mwamba. Hasira tena ikajitokeza. Mara hii Mungu hakuoverlook hiyo hasira. It is this anger ilimzuia, maandiko yanasema, kuingia kwa promised land. Kile aliishi akipigania miaka hiyo yote, kile aliishi akiwaambia watu, in the end, baada ya hiyo safari yote ya uchungu, it was this weakness. And we locate this weakness to his ancestry from Levi. He was a man from Levi. That was his ancestry.
Ukitaka kuweka rekodi mpya katika maisha yako na kwa familia yenu, identify your family weakness. Udhaifu gani iko? Kuna family ziko na weakness ya uongo, ni waongo tu na inawaharibia. Nimesema kuna family ziko na weakness ya ulevi, ni pombe. Identify. Na unapoingia kwa maombi, deal with this family weakness. Pigana na hiyo kitu. Let it die from your life. Isiwahi pata nafasi ya kuinuka. You see, kuna mambo hukaa kwa maisha na kwa anga ya watu na haiwezi ikachipuka mpaka wakati opportunity inatokea nzuri ya wewe kubarikiwa. Mpaka masaa mambo yanakuwa yamejiseti vizuri, unakuta kitu kinajitokeza. Na kinajitokeza wakati ambapo ulikuwa unataka kupata kile ambacho Mungu alikukusudia. That is why there are things that you should not allow ikuwe silent kwa anga yako. Maana umeona kwa familia yetu hii ndio weakness. Destroy it in prayer. Pray against it na ujitenge nayo, na utakuta kwamba kile kiliwaharibia wengine na kikawazuia kuinuka hakitakuzuia katika maisha yako. Number 2, you want to open a new family record. You must deal with your family history. Your family history. The book of Matthew chapter number 22 verse 25 inaongea kuhusu a family that had a history. Na hii history wanampatia Yesu mifano wakisema ni mtu aliyeoa kijana wa kwanza, ndugu saba, akaoa na baada ya kuoa kakaa na mke wake, baadaye akafa na hakuwa na watoto. Ndugu yake wa pili the same, akaoa huyo the same mpaka wote saba. Let me tell you ya kwamba there are people, and even as I speak, you can see a history. Wengine wanaita a pattern kwa familia yenu. Hii family ilikuwa na pattern ya premature death. Lakini shida ambayo ninaiona hapa ni kwamba hawa ndugu kuanzia watatu, na naweza nikasamehe wa kwanza, naweza nikasamehe wa pili, lakini huyu watatu anapaswa kuwa alikuwa amejua ya kwamba huyu kila anayeoa kwa hii familia anakufa. Anastahili iwe aliangalia akaona kuna kitu kinakula watu kwa familia yetu. Ndugu yangu alikufa the same way, wa kwanza, wa pili akafa the same way. Okay, tusamehe watatu. Watatu angejua, wanne angejua ya kwamba watu hawa kwetu watu wanakufanga namna hii, lakini hakuangalia hiyo history. There are things that you can see, na unajua watu wanafikanga mahali hapa katika maisha. There are families wako na history ya untimely death. Kuna families wako na history ya divorce. Kuna families wako na history ya separation. Kuna families wako na history fulani kwa maisha yao. Kuna families kuna history ya umaskini. Hakuna mtu anajenga kwa hii familia. Hakuna mtu anaendelea kwa hii familia. Ukitaka kuwa zaidi ya vile watu wamekaa kwa hiyo familia, ukitaka kuwa zaidi na uweke rekodi mpya in your family, in your life, lazima uidentify and deal with the family history. Unaona watu wanafika mahali wanalemewa. Unaona watu wanafika mahali wanalemewa. Usipuuze hiyo. Usidharau hiyo. Take your time in prayer. Break and destroy that history. In the name of Jesus, Mungu amekupatia uwezo wa kujitenga na kuwawezesha ama kuwasaidia ndugu zako na wengine. Identify that history. Ukisoma Judges chapter number 6 verse number 25, you will realize ya kwamba Gideon anaongea chapter 6 verse 5. Anasema Manase tumejulikana. We have a history. Anasema ninatoka Manase, the poorest tribe in Israel.
Wanajulikana. Ukisema umaskini inatoka wapi hapa Israel, wanajua ni Manase. That was their history. Ukisoma 1 Samuel 9:21, yule Sauli anasema mimi natoka Benjamin, ni kabila ambayo imejulikana, ni kabila ndugu. You must know your family history. Hapa kwetu ni nini kimezuia watu hapa? Unajua tuko na history ya premature death. Tuko na history ya divorce. Najua umeokoka, najua, lakini I have seen people that are claiming to be saved, lakini kwa sababu hawakushughulikia hayo mambo yaliapia. Musa alikuweko, nimekuelezea na uliona Musa vile ambavyo he struggled, aling'ang'ana na hiyo. Unasoma habari ya Abraham. Abraham walikuwa na historia ya uongo, familia yao ndio hiyo. Maandiko yanasema the same way Abraham aliongea, the same way kijana yake anaongea. They had that history. History ya njaa. Maandiko yanasema the same famine in the days of Abraham ikaja in the days of who? In the days of Isaac. Na historia ya utasa, unajua historia ya utasa ilikuwa kwa Abraham. Maandiko yanasemaje? Abraham alikaa 25 years bila kupata mtoto. Isaac alipooa, Isaac alioa at 40. Isaac hakupata mtoto mpaka 20 years later at 60. Alipataje mtoto? He dealt with that history. Abraham aliomba, aliombea mke wake, akaguza tumbo lake, akasema hii utasa niliona kwa mama yangu, na wewe naona 20 years imeendelea haujapata mtoto. Akapigana na hiyo. Na maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema mke wake Rebeka akapata mtoto. Ukipita uende kwa Jacob. Jacob mke wake wa kwanza Raheli. Raheli ni Rachel, hakupata watoto mpaka baadaye, utasa. Na unasonga unasonga unasonga. It was a family history. Kuna watu wako na history ya utasa. Kuna watu wako na history ya divorce. Kuna watu wako na history ya separation. You must deal with this thing in prayer. You must deal with it. Number 3, ukitaka kuweka a new family record katika maisha yako, uende zaidi ya mahali baba yako, wazazi wako, ukoo wenu ulifika, you must overcome and deal with your family limits. Family limits. Family limits ni kwamba kuna mahali katika familia watu huwa hawavuki. Wanaenda wakifika mahali, hiyo ndio huwa mwisho wao. Amos 7:14, kwao inasemekana kwa Amos hakukuwa na nabii wala hakukuwa na mtu aliyetumiwa na Mungu. Amos, maandiko yanasema hiyo mipaka ikavunjika kwao. There are limits in the spirit, mahali watu wengi wanafikanga na wanashindwa. Unajua tu huyu alijaribu, ameanza kujenga nyumba, akafika mahali pesa iliisha. Unakutana na watu nyumba hazikumalizikia mahali zilifika zikakwama. They are limited. For some reason kuna kitu kinawazuia ku break forth. Maisha yao inafikanga hapo na wanaishi hapo, na hapo ndio mwisho wao. And you pray a prayer, as you pray, unaweza ukapigana na mipaka ya kiroho iliyozuia watu. Nimeombea watu ambao wanawacha shule at form 2. Analetwa mtoto kwangu nimwombee, wenzake wanne waliwacha at form 2 na pesa iko, lakini wanafika form 2 wanatoroka, wanawacha shule. That is their limit. Kila anayefika form 2 anafika hapo na ni basi. And there are people who are limited because in their families, their family limits. Maroho yaliapa yakasema, hapa hakuna mtu atapata kazi, hapa hakuna mtu atajenga. Wewe uko na pesa, unaenda kuanza kujenga, unakuta unafutwa kazi, unakutwa mambo inaharibika visirani. Kwa nini? Kabla ya ufanye kile unataka kufanya physically, Lazima kwanza upigane na kile kimezuia wengine. Usiondoke tu uanze mambo kwa sababu uko na uwezo. Hapana. Elewa kuna kitu kilizuia wengine wasifanye. Pigana na hiyo kitu kwanza in the spirit. Break the family limits. Na utakuta unaweka rekodi mpya. Unaweka rekodi mpya katika family. Unaanzisha mambo ambayo wengine hawakuwa na uwezo wa kuanzisha because you have broken the limit. Number 5, for you to set a new family record, you must overcome your family enemies. The book of Micah, Micah chapter number 7. Micah chapter number 7, family enemies. Micah chapter number 7 verse number 6. Inasema, na adui wa mtu watakuwa wale wa nyumbani kwake. Hapa ninaongelea watu walio ndani ya familia na kumbe ni wachawi. Watu walio ndani ya familia na hawataki kuona familia hii ikiendelea. There are family rivalries. Ukisoma 2 Samuel chapter number 3, maandiko yanasema kulikuwa na vita ya siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. It was a rivalry, a clan rivalry or a tribe rivalry. Kuna watu kile kinawamaliza kwa familia yao na kilichofanya na kinafanya watu wengi hawaendelei. Kuna watu katika hizo familia wanayotumika ni shetani. Wamefanya maagano na mapepo na wachawi kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaendelea. Kuna mtu jana alinikujia, ni mzee wa miaka 70. Na huyu mzee alikuja kwa sababu ya kuhitaji msaada. Alitumwa hapa, akaambiwa hapa kwetu anaweza akapata msaada. His story is so amazing and very painful kwa sababu alikuwa na msichana hospitalini, mtoto wake ni mtu mkubwa. Msichana amefika miaka anapaswa kuwa ameolewa. Lakini akaniambia huyu msichana wangu amechanganyikiwa, ameshikwa na wazimu. So wakati ninaongea na yeye ananiambia na huyu si pekee. Akasema kijana yangu mkubwa ni mtu alioa na pia ni wazimu. Alafu wa pili anayefuata huyu mkubwa pia ni wazimu, amechanganyikiwa. Na ananiambia huyu watatu sasa pia ameshikwa na wazimu. Akaniambia, Pastor, kuna kitu ninaona inataka kumaliza boma yangu. Nina wazimu watatu, watoto wangu. Na anasema mimi ni mzee. Na anasema watu wanasema ni mimi nimewafanya watoto, nimeshika uganga. Lakini kuna jirani yangu, ndugu yangu, alikuwa mganga wa kutibu watu, akafa. Alipokufa watoto wake wawili wakajinyonga. Sasa bibi yake ndiye amebaki na hiyo uganga. Na ninaishi nikienda kwa shamba yangu ninakuta kondoo amechinjwa ngozi fresh imezikwa kwa shamba. Mara ninakuta kichwa ya kondoo. Sasa ninashuku kuna kitu kinaendelea kiushirikina. There are families kile kinawamaliza. Kuna mtu alienda akachukua kitu kwa shetani na anaitumia kusambaratisha familia yao. These are family enemies. You must in your prayer know to fight family enemies. Wale wameapa wakasema hakuna mtu ataendelea hapa, hakuna mtu atafanikiwa hapa. I am not inciting you against the family members, lakini nakwambia the truth because I know what I am saying. Nimeomba na watu. Some of the problems we face are family enemies. Watu waliosema hii boma hii itabaki tupu, haitawahi kuwa na mtu wa kutajika, haitawahi kuwa na mtu wa kuendelea. Waliweka mambo kwa anga na wakatamuka. Usipokombolewa katika hayo, mnaweza mkaisha as a family. Kumbe ni kwa sababu you never dealt with the family enemies.
Jeremiah 22:29 inasema mtu huyu aandikwe ya kwamba ni mtu ambaye hatabarikiwa wala watoto wake hawatafanikiwa. Those are things sometimes inaongewa kwa anga ya watu na inafanya boma inaisha na watu wanafagiliwa. Identify family enemies. Kuna watu wakiona tu boma inaanza kuwa na manyumba, unaingia na gari. Niliombea mtu alinunua gari ya kwanza, akanunua gari ya pili. Kwao wako polygamous, baba yake alikuwa na wanawake bibi wanne, yeye ni wa bibi wa pili. Ndugu ya bibi wa kwanza ambaye ni kijana akawa mgonjwa, so because of family love akawa anatuma gari yake hiyo ya kwanza kwenda kumchukua, naletwa hapa town kutibiwa. One day akituma dereva, alimtuma na gari hii ya pili mpya. Yule ndugu yake akiwa amebebwa akacomment kwa gari, dereva akisikia akasema, yani fulani ameishi tu akiendelea, amenunua gari ingine, hii ni yake, tutaona tu. Na ameenda kusaidiwa. Kutoka hapo the man lost his job. By the time anakuja nimuombee, ni mtu wa kusaidiwa, hana chochote. These are family enemies. Unataka kwenda zaidi, don't be ignorant, don't be naive. You must know there are enemies ambazo ziko kwa family, walipandwa na shetani hapo, wanakula watu wakiwa ndani hapo. Number is it number 6? Number 6 ni kwamba identify family sickness. Kuna families wako na ugonjwa wa kifamilia. Mtu wa kwanza alikufa na kansa. Sasa unasikia mwingine pia amesemekana ako na kansa. Unasikia leprosy. Kuna magonjwa ukienda hospitalini wanauliza, is there anybody in your family ako na hii? Wanaulizanga kwa sababu wanajua kuna vitu vinasafiri kwa family. And there are people whose destinies have been destroyed because some family sicknesses ilikuja ikawapata at the peak of their lives, at the peak of their careers. Wanapata tu kwa ghafla habari kwamba you are diagnosed kuna ugonjwa hii. Na kuna watu unajua kwetu watu wanakufanga na hii diabetes, kwetu iko. Unajua kwetu epilepsy inakula watu. Unajua kwetu kuna ugonjwa ambao unamaliza watu. I prayed for a family ambao they are all five na all wako HIV positive. How comes? Kila mmoja wao. Na maajabu ni kwamba huyu mwenye namuombea watoto wake hawako positive, lakini yeye yuko positive. Identify that and deal with it in the name of Jesus. Family sicknesses. Ukisoma 2 Kings chapter number 5:27, maandiko inaongea kuhusu Gehazi. 2 Kings 5 number 17. Gehazi alilaaniwa na akaambiwaje ya kwamba hii ukoma itakuwa yako na vizazi vyako. Kwa hivyo ulikuwa ukizaliwa kutoka kwa uzao wa Gehazi, kuna ukoma inakungojea, lazima upigane na hiyo, maana ni ugonjwa wa kifamilia. You must break those evil family sicknesses. Number 6, you must pray over your family name. Unataka kuweka rekodi mpya kwa family yenu, pray over your family name. Kila moja wetu in an African setting, we carry family names. Hiyo jina umeitwa ni ya nyanya fulani kwa familia yenu, ni ya babu fulani kwa familia yenu, ni ya mtu fulani ambaye aliishi kwa hiyo familia. Elewa kwamba majina yanabeba roho ya mtu, na ndiyo maana wale wanaojua majina hawaitani tu majina, because wakati unaitwa you answer to that name. Ndiyo maana ukisoma Biblia kuna watu Mungu aliwabadilishia majina. If names were just names, Mungu hangeshughulika. Lakini kuna watu Mungu aliwabadilishia majina. Abraham alibadilishiwa, Sara alibadilishiwa, Jacob alibadilishiwa. Imagine Jacob alikuwa naomba baraka, Mungu hakumpatia baraka. Hapana, Mungu alimbadilishia tu jina.
Akamwambia hapana, shida yako ni jina ile umebeba. I prayed for a student form 2. Mama yake alikuja na yeye anazimia tu darasani, na akaletwa kutoka mbali, a place called Ahero. Wakati namwombea zikimanifest, ikasema ni hiyo jina alibeba ya nyanya. What happened? Nyanya yake alikuwa mganga, na wakati nyanya alikufa alitaka huyu mtoto achukue uganga. Sasa mtoto hakujua na hawa hawakujua, lakini sasa amefika miaka wanataka achukue hiyo uganga na hataki. Sasa wanamtokezea because of the name that he carried. Mungu aliwageuzia watu jina, na instances ambazo hakuwageuzia jina, men prayed over their names. Jabez aliomba, alijua problem yake ni jina yake. Mama alimwita uchungu na akaanza kuishi maisha ya uchungu. He prayed over his name. Pray over your family name. Hiyo jina unayobeba, hiyo jina iko na roho fulani. Ndio maana kile Mungu alimpatia Yesu ni jina tu. Maandiko yanasema he gave him a name that is above every other name. Ni jina alimpatia. Zakaria alikataa mtoto wake kubeba jina ya ukoo. Luke 1:61 walimuita wakasema huyu ataitwa Zakaria. Ukumbuke Zakaria ni baba yake, na Zakaria huyu anayeitwa alikuwa tasa mpaka amekuwa mzee. Basi akakataa, mama yake akasema hataitwa Zakaria, huyu ataitwa John. Sometimes if you are very keen, you will realize ya kwamba watu walioitwa jina fulani kwa familia yenu wako na tabia fulani na hali fulani. Utagundua wote wameitwa Kamau wako hivyo kwa sababu ya Kamau walioitwa. Wote wanaoitwa Onyango wako hivyo kwa sababu ya ule Onyango walioitwa. Wote walioitwa majina hayo because they will carry the same spirit. So ukitaka kuvuka mipaka na usonge hatua, ni vizuri kuelewa, pray over the family name you carry. Pray over the family name you carry. Hiyo jina uliopewa, there is a spirit behind it, especially kama walikuita wakisema wewe utaitwa nyanya yangu. I pity sometimes people wanaosema ati nyanya yangu aliyekufa amenitokezea kwa ndoto na anasema niite huyu mtoto kwa jina yake. I pity them kwa sababu hawajui. Lakini ukitaka kwenda zaidi, deal with that family name. Ombea jina lako. Kama huyo unayetajwa alikuwa si mtu ambaye unaweza ukataka kuwa kama yeye, basi toa hizo roho kwa jina yako. Pray over your family name. Mimi sitaenda kama fulani ambaye nimeitwa jina lake, najitenga na hiyo roho iliyompeleka. Pray over your family name. Ya mwisho ya saba, if you want to open a new family record, deal with the family altar. Shughulikia madhabahu ya familia yenu. Altars speak, and every family has an altar. Sijui kwa family yenu ni madhabahu gani inafanya kazi. Listen to me, kuna madhabahu mbili tu zinaweza zikaweko, madhabahu ya nzuri na madhabahu mbaya, na kila familia iko na madhabahu. Siwezi nikajua kwenu kulikuwa na madhabahu gani, lakini ukweli ni kwamba in most families kulikuwa na madhabahu mbaya, kwa sababu familia nyingi hakukuwa na mtu aliyeokoka. Na you see, ubaya ni kwamba an altar kama haitashughulikiwa, altars will always control maisha ya watu, and you will know, kwa sababu watu wataishi maisha moja, watu wataishi maisha ya kufanana, because altars influence the kind of lives people live. Na wakati mwingi nimeona kabla mipango ya Mungu iweze kutimia kwa maisha ya watu, God will always want to deal with the foundations, misingi ya watu. Utakutana na Abraham, Mungu anamwambia toka kwa Uru wa Kaldayo, Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatumikia miungu. There was a wrong altar in that family. Unakutana na Gideon chapter number 6 verse 25. Mungu anamwambia usiwahi kwenda kule ninakutuma, kwanza rudi kwa nyumba ya baba yako. This altar will keep you away from what I want to do in your life. And there are people that are bound kwa sababu kuna madhabahu zinafanya kazi kinyume na maisha yao. Child of God, kile kilipigana na baba yako na kikashinda, usifurahi hata wakati unaona kuna kitu kiliwashinda wazazi wako na haijafika kwako. No, the enemy that fought, alipigana na wazazi wako na akawashinda. That enemy will always come for the children. Kile ambacho wazazi wako hawakuweza kuibomoa, hawakuweza kuishinda, they will come for you. They will come for your children. Watatafuta mlango wa kupigana na wewe. Identify and deal with the family altars. That is why kuna watu wameokoka lakini mpaka hivi leo bado wanalishwa na madhabahu ya familia. Vile watu kule nyumbani wanaishi, wanaishi hivyo hivyo. There is no difference. Kwa nini? Kwa sababu bado wanalishwa na madhabahu ile ya kifamilia. Kule wengine hawajaokoka, wameshindiwa, na wewe hapo hapo ingawa umeokoka unashindiwa. Wacha nikupe dawa. Dawa iko katika Ezekiel chapter number 16. Ezekiel chapter number 16 verse number 2. Verse number 3. Inasema, thus saith the Lord God to Jerusalem, your birth and your nativity are from the land of Canaan. Your father was an Amorite and your mother a Hittite. Anamuonesha kule alitoka. As for your nativity, on the day you were born, your navel cord was not cut. That means your umbilical cord. Nor were you washed in water to cleanse you. You were not rubbed with salt, nor wrapped in swaddling clothes. Nor I pitied you to do any of things for you. Nataka nikuelezee, ukitaka maisha yako iende zaidi ya vile wengine ambao unakaa na wao kifamilia, kimaisha ilivyo, lazima uelewe namna ya kukata kitovu chako. Mungu anamwambia ati waambie Jerusalem wajue mambo haya. Uzao wao walitoka Kanaan na baba yao alikuwa Mwamori, mama yao alikuwa Muhiti. Na anasema siku ile ulizaliwa, anasema kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji utakaswe, wala chumvi haikutiwa katika maisha yako. Unastahili kujua ya kwamba baada ya kuokoka unapaswa kukata kitovu chako. Disconnect yourself. Kuna masaa ya kujitenga na mambo fulani. Unajua kitovu ndio watoto wanakula nayo kutoka kwa mzazi. Mtoto akiwa kwa tumbo anakula chakula ya mama. Na anakulaje? Anakula kupitia kitovu chake. Katika ulimwengu wa kiroho kuna watu bado wanasumbuliwa na madhabahu ya nyumbani ya divorce, wanasumbuliwa na madhabahu ya nyumbani ya separation, madhabahu ya nyumbani ya premature death. Kwa nini? Siku ile walipozaliwa hawakujitenga na madhabahu hayo. There are people wanaofikiria kwamba Mungu amewafail. Mungu hajawafail. The problem is this, haukufundishwa kwamba ingawa Yesu alishakufilia, unapaswa kureinforce in prayer. Disconnect your life, disconnect your destiny, disconnect maisha yako from those demonic altars. Wengine you patronized, ulienda kwa waganga, ulienda kwa wachawi. Kuna wengine wazazi wenu walileta watu kwa familia wakafanya mambo kwa hiyo familia, na kutoka siku hiyo Umekuwa ukilishwa na hiyo madhabahu iliyojengwa na baba yako. That is why Gideoni aliambiwa jitenge na hiyo madhabahu ya baba yako kwanza. Separate yourself from that altar. Otherwise utaishi ukilia ingawa umeokoka, vile wazazi wako kule nyumbani walivyo, vile ndugu zako kule nyumbani walivyo. Jitenge na hiyo madhabahu. Usilishwe na madhabahu ya ukoo, ya kifamilia, madhabahu ambayo iliwazuia watu kuendelea, madhabahu ambayo ilizuia watu kuoa na kuolewa. Hiyo madhabahu ilifunga watu kwa maskini. Gideoni akaambiwa pigana na hiyo, vunja hiyo, kisha sasa jiinulie madhabahu mpya, iwe itaongea kwa maisha yako, iwe itaongea kwa njia yako. Deal with the family altar. Shughulikia hiyo madhabahu iliyozuia watu wengine kuendelea, iliyozuia watu wengine kubarikiwa, iliyozuia watu wengine kufanikiwa. You must know mambo haya saba every time unapoenda kuomba. And I know ukiyashughulikia katika maombi, identify ni kitu gani na uingie kwa maombi. Kama ni madhabahu inasumbua maisha yenu as a family, basi deal with it. Kama ni sickness, family sickness, family limitation, family history, family enemies, deal with them. Mtumishi wa Mungu, najua umebarikiwa, najua umesaidika, najua kuna kitu Mungu ameongeza kwa maisha yako, najua macho yako ya kiroho yamefunguka. Unaweza ukaona sasa kwa nini mambo yanaendelea vile yanaendelea, na unaweza ukafuatilia hiyo laini ujue imetoka wapi hii. Unapojua chochote, unajua usipoiweka kazini haiwezi kaleta tofauti kwako. Maandiko yanasema do not be hearers only. I'm not teaching a false doctrine. I have quoted the scriptures na nimekuelezea. Kuna watu walizuiliwa kuinuka, kuna watu walizuiliwa kuendelea because they ignored mambo mengine muhimu waliostahili kuyashughulikia katika maisha yao. Listen to me, na hii ni critical kwa maisha yako. Kuna mambo Mungu anaweza akakufanyia na kuna mambo Mungu ameahidi kufanya, lakini kuna masaa Mungu, kuna vitu anangojea uchukue hatua. There are things God can do for you. Destruction inakuja wakati unajua lakini haushughulikii. Shughulikia mambo haya. As you go to prayer, ask for deliverance from family altars. Ask for deliverance from family limits. Ask for deliverance from any family sickness. Ask for deliverance from any family history. Ask for deliverance from any family weakness. Ask for deliverance. Kuna watu familia yao baba alikuwa anavuta ugoro. Ugoro ni ile tumbaku. Hawakuwa na cocaine siku hiyo. Hiyo ndio ilikuwa cocaine yao. Walivuta hiyo ugoro. Sasa unakuta watu wanaingiwa na ulevi, haujui ulevi imetoka wapi, kwa sababu kuna kitu kiliwachwa kwa anga. Deal with these things in prayer. I promise you, God is so faithful to set you free and God is so faithful to deliver you. Nimekupatia katika mikono yako upanga wa kwenda nayo vitani. These things you can go with katika vita. 1 Timothy 1:18 aliambiwa na Paulo Timothy ya kwamba kwa unabii uliotangulia juu yako, anasema pigana vita, nimekupa vitu vya kwenda nayo kwa maombi, yashughulikie. Nataka nikuombee. Kama haujaokoka, it begins there. Lazima kwanza uokoke, ndio mlango wa kuingia. Uingie kwa mlango kwanza. Rudia hii maombi kama hujaokoka. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo, unisamee dhambi zangu na makosa yangu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu na ukaliandike kwa kitabu cha uzima milele. Leo namkataa shetani na kazi zake na kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimeokoka kuanzia sasa. Sema amen. Najua Mungu amekuokoa sasa. Tupe namba yako ama utupigie simu tukusaidie vile unaweza ukakua katika maisha ya wokovu, maana umezaliwa, unastahili kuanza safari. Wale wengine ambao mmekuwa mkinisikiliza, basi nataka tuombe maombi ya pamoja. Hii mambo naamini utaiandika chini, utaingia kwa personal prayer of deliverance, kumwambia Mungu nisaidie. Lakini nataka nikuombee leo.
That any hidden altar that is speaking over your life, any hidden covenant that is speaking over your life, I pray against it now by the blood of Jesus Christ. Every legal ground, every legal ground the enemy, the devil has been using to fight, to torment you, to hinder you, by this prayer and the blood of Jesus, let it be wiped off. Let it be wiped off. Isaiah chapter number 49. Even the lawful captives of the mighty shall be delivered by the power of the Holy Spirit. I command bondages to break, limits over your life be broken in the name of Jesus Christ. Yeyote ambaye amenisikiliza, if you are carrying a family sickness, let it depart and lose you now in the name of Jesus Christ. Yeyote ambaye amenisikiliza and you are under a family limit, let the limits be broken in the name of Jesus. Whoever you are, that family altar iliyozuia watu kuendelea, iliyozuia watu kuolewa, iliyozuia watu kufanikiwa, as I pray in the name of Jesus, let it go down now by the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Family enemies, yeyote aliye hapa akasema mutaendelea, akasema mutaoa na kuolewa kwa hiyo familia, akaapa akainua mikono juu na akasema hapa hakuna atakayejenga. In the name of Jesus Christ, I release the vengeance of God against them right now in the name of Jesus. Hiyo historia haitajirudia. Historia ya kushindwa, historia ya kumaliza vibaya, historia ya divorce, historia ya separation, I stop it now in the name of Jesus. I represent heaven and I declare in the name of Jesus, you will go forward and you will go higher in the name of Jesus Christ. Kule watu walishindwa kufika, I pray for you that you will be a record breaker in your family. Kule gari haikuingia, kule kazi ya Mungu watu hawakuruhusiwa kuokoka, you will stand with salvation in the name of Jesus. Kule watu walizuiliwa hawakuweza kujenga, utajenga. I pray this prayer over your life. May the Lord grant you the desires of your heart. Kutoka leo in the name of Jesus, kila hakikuingia kwa familia hiyo, may the Lord grant you the grace to be the founder. Watu waone Mungu wako kwa ishara na kwa miujiza. Na kubariki na ninakuinua. Anga yako nimeiongelea. Sasa kikwazo uliowekewa na vizuizi nimekuondolea kutoka sasa. Receive the blessings of God and the favor of God. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Bwana akubariki. Nimenena nawe na naamini umesaidika. Kesho nitakuwa na ibada hapo masaa ya saa 10:30. Please join me for another session ya blessing. Nakupa nafasi, ungependa kutumikia Mungu na sadaka zako. Mara nyingi siongei hiyo, lakini kuna watu wananiambia na mbona husemi? Leo ninasema namba hii chukua uitumie kwa ajili ya matoleo yako, maana Mungu amekubariki na najua kwamba maisha yako imeendelea kubarikiwa. 0720 758 369. You can use it now, ama wakati wowote Mungu amekubariki unaweza ukatoa, and I know God will bless you. I love you. May the Lord bless you. Shalom. Amen.